Habari za saizi wapenzi watazamaji wa YouTube channel, kwa majina naitwa Maulidi Nun, ni mjasiriamali, mpenda maendeleo, mgavi. Siku ya leo ningependa tuzungumzie au tujifunze ni nini biashara, kwa sababu biashara, watu wengi wanapenda sana kufanya biashara na pengine hatuwezi kufahamu kuwa biashara ni nini. Ili upate mafanikio katika biashara, kuna zipo njia unatakiwa kujua kuwa biashara ni kitu gani. Sasa siku ya leo ningependa tuangalie kwa kifupi biashara ni nini. Kwanza kabisa, biashara ni watu. Ili uweze kutanua biashara yako, ni lazima uwe na watu, watu ambao wanaweza kushiriki katika biashara yako. Biashara ni watu, watu ni mimi na wewe, yule na yule. Hii ndo tunaita ni biashara. Ukiwa na watu, watu hukuza biashara. Ukiwa na watu, watu hukuza biashara. Biashara yako itakuwa endapo utatengeneza, utakuwa na cheni, utatengeneza uwigo, utatengeneza network ambayo tunaita ni watu. Unapojitenga na watu siku zote katika biashara, naamini kabisa huwezi ukapanua au ukatanua uwigo wa biashara yako, kwa sababu watu ndio biashara. Pia vile vile unaweza ukaorodhesha majina ya watu wako au wateja ama distributor wako ili kuweza kutanua biashara. Na hii mara nyingi tunatumia watu wa direct marketing. Direct marketing, biashara ambaye au ni biashara ya ushirikiano, biashara ya communication business, biashara ya ushirikiano, biashara ambayo inahusisha watu. Ili uweze kufanikiwa, tumesema unahitaji watu katika biashara yako ili uweze kufanikiwa. Unaweza ukaorodhesha wateja, unaweza ukaorodhesha distributor wako, unaweza ukaorodhesha wagavi, ili uweze kufanikiwa. Pia vile vile waoneshe watu bidhaa ulizokuwa nazo. Waoneshe watu bidhaa ulizokuwa nazo. Mfano kama wewe ni machinga, mfano wewe ni mtu wa marketing yoyote, unafanya marketing, inapaswa uwaoneshe watu bidhaa ulizokuwa nazo. Kama una bidhaa waoneshe watu wajue unafanya kitu gani. Onesha watu bidhaa ulizokuwa nazo, wafahamishe watu bidhaa ulizokuwa nazo, tangaza bidhaa zako. Hapo utapata nafasi sana ya kuweza kutanua biashara. Unapokuwa mahali jaribu kuwaonesha watu bidhaa ulizokuwa nazo. Unapokuwa mahali jaribu kuwaonesha watu bidhaa ulizokuwa nazo. Kwa mfano, inawezekana wewe ni mwana marketing, unafanya biashara ya direct marketing, either ni laptop, tunaona wazungu, tunaona Wachina, tunaona watu wakifanya direct marketing, watu wanaweka bidhaa kwenye mabegi kisha wanakwenda mtaani, then wanakwenda kufanya kitu kinachoitwa demonstration, Wanakwenda kufanya kitu kinachoitwa yani kuonesha bidhaa, kufanya matangazo. Either inawezekana ukachukua simu Kariakoo lakini ukahifadhi kwenye begi, then ukatembea ukaongea na mtu hadi mtu kuwafahamisha bidhaa uliokuwa nayo. Ukweli ni kwamba kwa wale ambao wanafanya direct marketing, siri iko katika kuongea na watu. Siri iko katika kuongea na watu. Unapoongea na watu una uwezo mkubwa sana wa kuweza kujipatia kipato, kwa sababu watu wana pesa. Yani watu ni pesa, au people's money. Watu wana pesa. Wewe unachotakiwa tu kujiuliza ni jinsi gani unaweza ukafanya ili uweze kupata pesa. Kama wewe ni mwana direct marketing unafanya, basi unahitaji kujenga timu ambayo ni timu ya watu kwa ajili ya kuweza kutengeneza kipato kikubwa zaidi, kwa sababu Unapojitenga na watu, tunaamini kabisa huwezi kutanua biashara yako. Waoneshe watu bidhaa ulizonazo na waelimishe kuhusu faida watakazozipata pale unapokuwa una hiyo bidhaa. Waoneshe faida gani wanapata. Ni faida gani watapata endapo wakitumia bidhaa yako. Inawezekana ni bidhaa aina mbalimbali kutoka kampuni za aina mbalimbali, na ndo kazi ya mjasiriamali. Tunapozungumza mjasiriamali, tunamaanisha ni mtu ambaye anaangalia kuna madhaifu gani na yeye anajikita pale kwa ajili ya kuweza kutimiza ama kuweza kutatua shida za watu wengine pale, pia na yeye anaweza kupata kipato. Kwa hiyo mjasiriamali ni mtu ambaye anaangalia shida iko wapi, awatatulie watu shida, alafu na yeye atapata kipato. Kwa mfano, kama kuna tatizo la ajira, wapatie watu ajira. Wakipata watu ajira, then nao utapata kipato kwa sababu umetatua shida za watu wengine, na wewe pale utakuwa umetengeneza kipato. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kuu ya kujua biashara ni nini. Biashara ni nini? Biashara ni watu. Na ndio maana unaona sasa hivi kuna magrupu ya WhatsApp, kuna magrupu kwenye Facebook, kuna magrupu aina mbalimbali wanatengeneza. Yaani ni watu ambao wana join sehemu moja au wanaungana sehemu moja, wanafanya kitu kimoja kwa ajili ya kufanya mambo yao. Na ndio maana tunapozungumzia biashara ni watu. Na sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji. Dunia imekuwa kama kijiji. Kila kitu kipo ndani ya kiganja. Kwa maana hiyo sasa unatakiwa utambue kwamba mambo yamebadilika, mambo yamechange. Unatakiwa na wewe ubadilike na uende sawa na mfumo jinsi unavyokwenda, ili kusoma nyakati zinakwenda vipi, namna gani unaweza ukafanikiwa katika biashara. Inawezekana unafahamu zaidi, ila ninaamini kabisa, napenda ufahamu kabisa kwamba ili uweze kufanya biashara ni lazima uhakikishe biashara ina watu. Tafuta location nzuri. Kwa mfano, unakwenda kufungua duka Kimara au maeneo ya tofauti tofauti, angalia katika ile location umelenga watu wa design gani, ni watu wa namna gani, je, watanunua bidhaa gani? Usiende ukapeleka bidhaa tofauti, kumbe watu wa pale ni wahitaji wa bidhaa tofauti. Soma mazingira kwanza, nenda kafungue biashara pale. Angalia unaenda kufungua biashara ya namna gani. Kwa mfano, wewe unaenda kufungua bucha za nguruwe wakati Waislamu ni wengi mfano, au unakwenda, yani angalia, yani ninachokusudia hapa ni kwamba angalia jinsi gani unavyoweza kwenda kufungua biashara yako. Inawezekana labda unafungua duka la nguo wakati watoto pale hawapo mtaani. Angalia target yako ni nini pale, ili uweze kufanya biashara na watu ambao unawakusudia. Je, biashara yako unaotaka kuifanya, unafanya biashara na wazee na vijana na wabibi au na watu wa namna gani, watu wa rika gani? Sasa angalia katika hao watu unaotaka kufanya nao biashara ni watu wa namna gani, ni wawekee nini pale. Una uwezo wa kufanya biashara na kuwapata watu ambao wanaweza wakakusaidia kuweza kukuza biashara yako, kuweza kukuza biashara yako. Pia vile vile kuna njia nyingine ambayo tunaita mawasiliano baridi na mawasiliano moto. Inawezekana ukawa unatengeneza business card kwa ajili ya business card kama namba zako za simu, utambulisho wako. Tunaona watu wanatengeneza business card, anauza jeans, anauza nini, hata kama unauza chochote unatengeneza business card, unawagaia. Ukitaka kunitafuta, shika mteja wangu ambao unamuona huyu mteja ni mteja wangu permanent. Unaweza ukampatia business card, ukatengeneza naye urafiki katika biashara. Ukatengeneza naye urafiki katika biashara, na hii ndiyo biashara, na hii ndiyo biashara. Kuna vitu vya kuanzisha biashara. Vipo vitu vya kuanzisha biashara, viko vitu kama vinne, vitano ama sita hivi, nitataja kwa ufupi. Kitu cha kwanza, ili uweze kuanzisha biashara, naomba nifuatilie kwa makini. Ili uweze kuanzisha biashara, kitu cha kwanza, biashara inatakiwa iwe yenye mafanikio.
Biashara inatakiwa iwe yenye mafanikio. Mfano, biashara inatakiwa kwanza kwako wewe unayeanzisha biashara iwe na mafanikio kwako, biashara ambayo unapata faida. Ukianzisha biashara uhakikishe hupati hasara, huanzi kujuta useme da, nimechukua mkopo sehemu fulani nimekuja kuweka humu, baadaye unaanza kudaiwa na benki au na vikundi, ukaanza kukimbia huku na kule. Lazima uhakikishe biashara utakayoifanya biashara inakuwa ni ya faida, na ndio maana tunakuambia uchunguze kabla ya kuanza. Yaani lazima uchunguze kwanza biashara yako kabla ya kuanza kuifanya biashara yenyewe. Lazima uichunguze ni biashara ya namna gani unataka kuifanya, ina jinsi gani. Lazima uchunguze biashara yako ni biashara namna gani. Tumesema biashara iwe yenye faida. Namba mbili, biashara inatakiwa iwe ya kudumu. Biashara hiyo utakayoifanya ama huduma hiyo utakayotoa, biashara hiyo inatakiwa iwe yenye kudumu. Biashara inatakiwa iwe yenye kudumu. Yaani ufanye kitu ambacho sio kinaishia leo, sio kinaishia kesho, sio kinaishia kesho kutwa, kwa sababu utakapojoin na watu, watu wanataka kitu ambacho kinaendelea kila siku, kipo kila siku, kipo kinaendelea. Lazima biashara yako iwe yenye kudumu. Biashara iwe yenye kudumu. Pia vile vile biashara hiyo inatakiwa iwe, hii namba tatu, point namba tatu, biashara inatakiwa iwe yenye kutoa huduma. Huduma ni nini? Huduma unaweza ukaangalia, je, unahudumia watu kwa staili gani? Ni mama lishe, wanaita mama ntilie, unahudumia watu kwa design gani? Wewe umedili kwenye kazi gani? Wewe umedili kwenye sehemu gani? Unahudumia watu wa namna gani? Unauza chakula, wewe unauza duka, ama unauza nini? Unafanya nini? Kwa hiyo biashara lazima iwe yenye kutoa huduma. Pia namba nne, biashara yenyewe inatakiwa iwe yenye kupata kipato. Kama unafanya biashara na biashara haikupatii kipato, hii biashara ni biashara ambayo haina faida. Lazima uhakikishe biashara utakayoifanya ni biashara ambayo inakupatia kipato. Kipato, tunapozungumzia kipato, nafikiri kila mmoja anaelewa, lakini kwa upana zaidi kipato ni pesa ambayo unapata au ni malipo ambayo unayapata baada ya kuifanya kazi, baada ya kuifanya kazi ama baada ya kuifanya biashara. Hii ndio tunazungumzia ni kipato. Jambo la nne, jambo la tano, pia vile vile biashara, au jambo la mwisho kabisa, biashara iwe yenye umoja. Biashara iwe yenye umoja, yani association business, eh? Kwa wale watu ambao wanafanya network marketing, basi unatakiwa kufanya biashara yenye umoja. Umoja uko vipi? Hebu tuangalie umoja. Umoja tumesema mfano, nikitolea mfano magrupu ya WhatsApp, nikitolea mfano magrupu ya Facebook, nikitolea mfano magrupu mbalimbali ambao mna join, mnaweza mkakaa ukaanza wewe ukawa admin, ukawa wewe ni wa kwanza, ukamtafuta mtu pale mwingine ukamweka umoja, biashara iwe yenye umoja. Wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Tunachukulia mfano hata wasiafu, nyuki wanafanya kazi zao wakiwa sehemu moja. Yaani biashara ambayo utakayoifanya iwe ni biashara yenye umoja, na katika umoja huo kila mmoja atakuwa na fani yake. Kuna mwingine anajua kuchora, kuna mwingine anajua kuimba, kuna mwingine anajua kufanya nini, lakini kazi yenu nyinyi mtakayofanya pale ni kuhakikisha lile jambo lenu moja linafika katika sehemu husika, na hii itakusaidia sana kama wewe ni mwana network marketing kuweza kutanua na kukuza biashara yako. Kwa hiyo siku ya leo ningependa niishie hapa. Ili kupata video zetu usisahau kusubscribe na kulike pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante sana.